Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze, ambapo kwa upande wake ameweza kuridhishwa na maandalizi ya Yanga kuelekea pambano lao dhidi ya Mbeya City, mchezo ukiwa ni wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Cedric Kaze ameweza kufunguka kuwa ameweza kuridhishwa na maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwa siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Yanga ndio vinara wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa na pointi zao 44 walizoweza kusanya katika michezo 18 waliocheza hadi hivi sasa, ambapo kwa upande wao wameweza kushinda mechi 13 na kuweza kutoa sare michezo mitano, na ikiwa ndo timu pekee kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa tangu msimu mpya kabisa 2020 2021 uweze kuanza. Kuelekea mchezo huo, Yanga imeweza kucheza michezo miwili ya kujipima nguvu, ambapo imeweza kushinda mchezo mmoja dhidi ya timu yao ya vijana ya Under 20 na kuweza kupoteza mchezo mmoja mbele ya African Sport, timu hii kutokea pale maeneo ya Tanga, ambapo waliweza kuwalambisha nyasi klabu ya Young Africans kwa ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Azam Complex pale maeneo ya Chamazi. Akizungumzia maandalizi hayo, meneja wa kikosi cha Young Africans Hafiz Saleh amesema kwamba baada ya kucheza michezo miwili ya kirafiki, kocha wa klabu hiyo Cedric Kaze ameweza kuridhishwa na maendeleo ya nyota wake. Nikimnukuu alisema kwamba kikosi kinaendelea vizuri na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Mbeya City utakaopigwa siku ya Jumamosi. Na kocha Cedric Kaze anaonekana kuridhishwa na viwango vya nyota wake baada ya wiki mbili za mazoezi tangu tulivyoanza rasmi kambi Januari 25. Tunajua mchezo dhidi ya Mbeya City utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kuhakikisha tunafanikiwa kupata ushindi katika mchezo huo. Tumepata michezo ya kirafiki ambayo imempa kocha mwanga wa wapi tumeimarika na wapi bado tunaonekana kuwa na mapungufu. Alimaliza kwa kusema hivyo meneja huyo wa klabu ya Young Africans Hafiz Saleh kuhusiana na taarifa hii ambayo inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans kuweza kuridhishwa na viwango vya nyota wake baada ya kujipima nguvu kwa takribani wiki mbili tangu Januari 25. Na kwa upande wao Yanga waliweza kucheza michezo miwili ya kirafiki, ambapo moja kati ya mchezo ambao waliweza kuibuka na ushindi ni ule mchezo ambapo Yanga waliweza kucheza na timu ya vijana wa Yanga, hapa nazungumzia Under 20, na mchezo mwingine ni ule waliokipiga dhidi ya African Lyon kutokea pale maeneo ya Tanga, na Yanga waliweza kupoteza mchezo huo kwa kuweza kufungwa bao 1-0. Tukiendelea kubakia kunako klabu hiyo ya Young Africans, taarifa nyingine inaeleza kwamba vinara wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Yanga wakiwa na pointi zao 48 baada ya kucheza jumla ya mechi 18, wana kazi ya kufunga mwezi Februari kwa kusaka pointi 9 kwenye mechi zao tatu za moto. Ina mechi tatu za kusaka pointi 9 ambazo ni sawa na dakika 270 za kibabe ndani ya uwanja ndani ya Februari, ikiwa chini ya kocha mkuu Cedric Kaze itaanza kazi ugenini mbele ya Mbeya City kunako uwanja wa Sokoine, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Na kwenye mchezo wa kwanza tuliweza kushuhudia Yanga ikiweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo Yanga ikimaliza kazi maeneo ya Mbeya Itaweza kurejea kunako jiji la Dar es Salaam ambapo itakuwa inawakaribisha klabu ya Kagera Sugar uwanja wa Mkapa Februari 17, ikiwa na kumbukumbu ya kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mchezo wa kwanza, ambapo mchezo huu ulifanyika katika uwanja wa Kaitaba pale maeneo ya Yanga itafunga kazi ndani ya Februari kwa kumenyana na Mtibwa Sugar Februari 20 uwanja wa Mkapa, na ilipo wafuata pale Jamhuri Morogoro tuliweza kushuhudia Yanga wakiweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, na kocha wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze aliweza kukiambia chombo kimoja cha habari hapa nchini kuwa wana kazi ngumu ya kufanya kusaka pointi tatu, kwani hayo ni malengo ambayo wamejiwekea, na kiu ya klabu ya Young Africans kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021 ni kuweza kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mchezo ambapo kuweza kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia niweze kukumbusha tu kwamba Cedric Kaze, kocha huyo mkuu wa klabu ya Young Africans, amesema kuwa licha ya mchezo wao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Simba kupelekwa mbele, wanaamini kwamba wakikutana ndani ya uwanja lazima washinde. Awali ratiba ilikuwa inaeleza kuwa mchezo huo wa watani wa jadi ulitarajiwa kuchezwa Februari 20 uwanja wa Mkapa, ila kwa sasa mchezo huo utaweza kuchezwa Mei 8. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Cedric Kaze alisema kuwa hawana mamlaka ya kuzungumzia kuhusu kubadilishwa kwa ratiba ya mchezo, ila wanachojua wao ni kwamba lazima watakutana ndani ya uwanja. Nikimnukuu alisema kwamba kubadilishwa kwa ratiba hiyo kwetu sio tatizo, kwa kuwa mamlaka imesema iwe hivyo. Sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi zetu zijazo, ambazo kwa sasa tupo kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa kuwa tutakutana nao Mei 8, hiyo basi tunajipanga kuona kwamba tukikutana nao uwanjani tutashinda. Kwetu tunatazama mechi zote ni ngumu na ushindani ni mkubwa, hivyo hatuna mashaka, lazima tufanye vizuri, alisema hivyo kocha huyo mkuu wa klabu ya Yanga Cedric Kaze. Mchezo wa raundi ya kwanza Yanga walipokutana na Simba tuliweza kushuhudia sare ya kufungana goli 1-1 uwanja wa Mkapa, ambapo kwa Yanga goli lao liweza kuwekwa kimiani na Michael Sarpong akimtungua Aishi Manula, na goli la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba liweza kuweka kimiani na Joash Onyango akimtungua Metacha Mnata, goalkeeper huyo wa klabu ya Da Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo na kitaifa pamoja na.